Kings. His name is Jesus Christ, Lord of Lords. His name is Jesus.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Shukrani kwa Mungu wa mama mwanzilishi
We are so grateful to the God of the Founder Mother
kwa kutulinda tangu Jumapili mpaka Jumapili tena,
for his protection from Sunday up to this Sunday again,
kwa sababu mtumishi wa Mungu, Mungu anamsikia anapoomba,
because the servant of God is always heard by God whenever he prays,
ndio maana tunalindwa.
and that's why we are covered.
Tunaona kutembea hapa na pale,
We see yourself moving here and there.
kuenda na kurudi salama.
We go and come back safely.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tumeletwa tena asubuhi ya leo kukumbushana.
So we have been brought again this morning to be reminded.
Mimi huita kukumbushana
I normally call it to be reminded,
vile mtumishi wa Mungu apewavyo.
according to how the man of God is given.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndivyo Musa alivyopewa amri na Mungu.
And that's exactly how Moses was also given.
Alipopewa amri 10, aliambiwa kila Sabato
When he was given the Ten Commandments, he was told on every Sabbath day, you have to remind my people,
ukumbushe watu wangu hizi amri, maana mioyo yao rahisi kusahau.
because they are so easily forgetting.
Ndio Musa akashika kazi kila Sabato kuwasomea wana wa Israeli amri 10 za Mwenyezi Mungu
So Moses took up the job. Every Sabbath day, he would read the children of Israel the Ten Commandments of God,
ili ziweze kukaa mioyoni mwao,
so that they may stick in their hearts, so that they may walk in the Ten Commandments,
waenende katika hizo, maana hizo amri ndio uzima wao.
because the commandments meant their life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio akawa akiwakumbusha kila siku, na ndio kazi amepewa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu leo,
So he was always reminding them. And that is also the work that the man of God has been given today.
kutukumbusha kila Sabato,
That to remind us on every Sabbath day, on Wednesday, on Thursday,
ni Jumatano, ni Alhamisi, ili tukae katika amri za Mungu.
so that we may walk within the commandments of God.
Amen.
Amen.
Kwa sababu hizo ndizo uzima wetu.
Because that is our life.
Ukienda nje ya amri, umeenda nje ya Mungu.
If you walk outside the commandments, you have gone outside God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tunakumbushwa kila siku ili tukae kwa neno la Mungu,
And that's why we are reminded every day, so that we may stay in the Word of God.
maana huyo ndiye uzima wetu.
Because that is our life.
Neno ndilo baraka zetu, neno ndilo amani yetu,
That is our blessings also. The Word is our peace,
kama alivyopewa missionary na mama mwanzilishi,
according to how the missionary and the founder mother were given.
na ndivyo apewavyo mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
And it is exactly how the man of God, Emmanuel Kiamzungu, is also given.
Tukikaa hapa sisi ni ndugu.
As we stay here together, we are brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja na mwenzake tu ndugu,
Everyone to the other, we are all brothers.
na ndugu hupendana.
And brothers do love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata tukikaa katika roho hiyo ya undugu, maneno mengi hakuna.
So when we stay in that word, in that brotherhood, so there will no much parting.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe una kitu utampa mwenzako,
You have something you share to the other.
na yule naye mpungukiwa na kile anampa mwingine,
That one has a deficiency, is given by the other.
na yule naye atafuta la amani anamwambia mwenzake.
That one has a word of peace, you give it to the friend.
Basi hiyo tu ndugu.
So we are all brothers.
Na ndivyo tumelelewa na missionary na mama.
And that's how we are brought up by the missionary and our mother.
Hakutulelea kwa kutuhukumu.
We were not brought up in judgment.
Missionary alitulea sisi hapa kwa kutuvumilia, si kwa kutuhukumu.
The missionary brought us up here through perseverance, not through judgment or condemnation.
Amen.
Amen.
Kama ni kutuhukumu hata mimi singekuwa hapa.
If we were through condemnation, we were not here.
Lakini alijua kabisa huyu Rimba ijapokuwa hawezi lile, ni mnyonge kwa lile na lile na lile, lakini maadamu Mungu amempa kuweza hili, huyo aliyempa kuweza hili moja,
But he knew right that although Rimba is weak in this and that, but provided God has given him to do this, the one was given to do this one, he will also be able to do the other thing.
hata lile nalo ataweza, na lile nalo ataweza.
He will also be able to do the other thing.
Amen.
Amen.
Aliyempa kuokoka na hili moja hili,
The one who has given him to be saved in this one,
anajua hata atamuokoa na lile nalo,
he knows that he will also save him through that one.
tena atamuokoa na lile ambalo hajaokoka.
And he will also save him in that one he is not yet saved.
Ndio tuko hapa sisi sote,
And that's why we are all here.
maana tunaelewa kwa pendo, kwa kuvumiliwa na kufundishwa, ndio leo tuko.
Because we are brought up in love, through perseverance, and to be taught. And that's why today we are here.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana tuna mtu aliyetulelea kwa upendo, kwa kutuvumilia,
Because there is someone who brought us up in love and perseverance.
na ndio roho iko ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
And that's exactly the spirit inside the man of God, Pastor Emmanuel Kea Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Na tukiishi hivyo, Mungu wa missionary na mama mwanzilishi atakaa katikati yetu.
And when we live that way, God of the missionary and the founder mother will dwell in our midst.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Sure.
Tukiishi katika upendo huo na undugu huo,
If we live in that love and that brotherhood,
Mungu wake mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
the God of the founder mother, inside his servant Emmanuel Kea Mzungu, will walk in our midst.
atatembea katikati yetu, na akitembea katikati yetu, ni lipi tutaomba tusifanyiwe na Mungu wa mwanzilishi?
And when he walks in our midst, then what is that we will pray for and will not get?
Ni lipi mtumishi wa Mungu atatuombea tusilipate?
What is that the man of God will pray for us and not get it?
Na sisi tunaishi roho ya undugu.
And we have the spirit of brotherhood.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakuna kitu tutakosa,
There is nothing we are going to lack
maana Mungu ni pendo.
because God is love.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio ndugu zangu, tuishi hivyo, kupendana, kuvumiliana, kuchukuliana mizigo.
So my brothers, let us live that way, loving one another, persevering one another. And let us carry each other's burden.
Haleluya! Si hukumu dada yako maana ana unyonge.
Do not judge your sister because she is weak.
Angalia, ameokolewa na lile moja,
Look at what he has been saved from.
hata hili lingine ataokolewa nalo.
She will also be saved from this other one.
Ndio unaona ndugu zetu wa Uingereza
And that's why you see our white brothers, they do not discourage one another.
hawavunjani moyo. Hata amekosea pakubwa, anamwambia hongera ndugu,
You have made a mistake here. But then he says, congratulations.
anampa hongera kwa lile moja ambalo ameliweza na lile moja ambayo ameliweza,
He's giving him a congratulation because of that one thing he has been able to do and that other thing he has been able to do.
anamwambia keep it up, twende mbele.
He's saying, telling him, keep it up, let us move ahead.
Amen.
Amen.
Sasa hapa ambapo hujaweza hapa, enda hivi hivi, utaweza.
So where you have not been able to do, you go this way and this way, you also be able.
Kesho unamuona amefaulu,
Then tomorrow you see him being successful.
kesho unamuona amefaulu, kesho unamuona amefaulu.
Tomorrow you see him being successful. Tomorrow you see him being successful.
Unaona anaitwa bondia wa ndondi,
He's now been called a great man in fighting.
na alipigwa mpaka damu zikatoka, lakini anamwambia hongera bwana, hongera.
But he was beaten and he fell down. But then he's told, congratulations.
Amwambie mume gani wewe?
He's told, what type of man are you?
Amwambie wewe mwanaume gani?
He doesn't tell him, what type of man are you? No.
Ni watu wa kutiana moyo.
They always encourage one another.
Ndio uona wamepewa maarifa mengi, kufaulu kwingi.
And that's why you see they've been given a lot of prudence. They have a lot of success.
Amen.
Amen.
Maana ni watu wa kutiana moyo, kutiana moyo, kutiana moyo, si watu wa kuhukumiana.
Because they always encourage one another. They are encouraging one another always. They don't judge one another.
Wanatiana moyo, wanatiana moyo, wanatiana moyo.
They encourage one another. They encourage one another. They encourage one another.
Sisi nasi tuwe na moyo huo huo.
Let us also have the same heart.
Haleluya, amen.
Amen.
Na sisi tuwe na moyo huo huo.
Let us also have the same heart.
Ndio moyo uliokuwa ndani ya mama mwanzilishi, ndani ya missionary, na ndio moyo uko ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
That is the heart which was inside the founder mother and inside the missionary. And it is the heart inside the servant of God.
Hata mwenzako amekosea, wewe na maana gani wewe?
Your companion has made a mistake. Oh, you are useless.
Hii ndio mafundisho wanafundishwa hii.
Are these the teachings that you are taught?
Hajaweza hilo.
He has not been able to do this.
Mwambie pole ndugu, dada pole.
Just tell him, sorry, brother, or sister, sorry.
Watu hawaendi hivyo, wanaenda hivi.
People don't go this way. They go this way.
Lakini hongera, hili umefanya vizuri, ela hili watu hawaendi hivi.
But congratulations, you have done this one well, but this one, people don't go this way.
Unaonya dada mwenzako na jirani yako, kesho unaona amepata moyo,
You speak to a fellow sister and your neighbor, and tomorrow you see him having taken heart.
anakuwa dada wa kufaa.
He's becoming a useful sister.
Amen.
Amen.
Anakuwa ndugu wa kufaa.
He's becoming a useful brother.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana twende wapi ndugu zangu?
Because where else do we go to?
Twende wapi?
Where else do we go to?
Na tuliachwa hapa na mama mwanzilishi
We were left here by the founder mother.
katika pendo nyingi,
In that same love,
akatuachia mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
he left with us the servant of God, Emmanuel Kea Mzungu.
Yeye ni mtu mwenye uvumilivu mwingi mwingi mwingi, uvumilivu mwingi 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 mwingi, uvumilivu mwingi.
He's a person with a lot of perseverance, a lot of perseverance, a lot of perseverance.
Maana roho aliyekuwa ndani ya mwanzilishi yuko ndani yake,
Because the spirit that was inside the founder is also inside him.
na tukiwa nyuma yake, Mungu wa mwanzilishi atakaa katikati yetu.
And if we all walk behind him, then the God of the founder mother will stay in our midst.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Sure.
Kwa hivyo
So,
tuko tu kwa neno lile.
we are in the same word.
Tusomee Yeremia 29:11 uendelee hapo chini.
Read for us the book from the book of Jeremiah.
Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
For I know the thoughts that I think towards you, saith the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall you call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And you will seek me and find me, when you shall seek me with all your heart.
Amen.
Amen.
Sasa Mkristo ajuaye kwamba Mungu ananiwazia mema,
So any Christian who knows that God thinks good of me,
hata kule kukosa amani, hata kuona kitu, anajua haya ni maneno yanapita, lakini Baba Mungu ananiwazia mema.
even the lack of peace, you are not going to see it as anything. He knows these are things which are passing. But God the Father wishes me good.
Kwa hivyo atakuwa na tumaini kwa Mungu.
So you'll always have hope to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lake yeye bidii yake ni kutafuta Mungu anapendezwa na lipi.
What you have, your diligence, is to seek what God is pleased with.
Je, ugomvi kwa jirani ndio kutafuta Mungu?
Is it an argument to God, pleasing to God?
Je, hilo ndilo la Mungu?
Is that the word of God?
Utaona anatafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
So you'll find him very diligently seeking to have peace with all men.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anajua nikienda kando na yale yasiyo mapenzi ya Mungu,
Because he knows once I go aside with what is not the will of God,
yale mawazo Mungu anayoniwazia hayatatimia.
then the good thought that God thinks about me will not be fulfilled.
Nikishiriki dhambi hii, haya ile amani anayotafuta ambayo iko na Mungu Baba na ananiwazia hivyo,
If I partake in this sin, that peace I'm looking for, which is with God who wishes me that, will not be fulfilled to me.
haitatimia kwangu. Atajihadhari, maana ndani mwake kwanza mnakuamini Mungu kwamba Mungu ni wa mema, alafu ndani mwake mnakutafuta ufalme wa mbinguni.
So you separate yourself inside him. First, there is believing in God, that God is for grace, and again inside him, there is seeking the kingdom of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Mungu wakiondolewa roho ya tumaini kwa Mungu,
People of God, once it is moved from you, the spirit of hope to God,
wakipewa na shetani kukata tamaa, hata dhambi watafanya, maana tumaini kwa Mungu hakuna tena.
and once you are given by the devil to faint, you are going to commit sin because hope to God is no longer with you.
Sasa ajihadhari na dhambi ya nini?
Then how will you be careful with sin?
Na yeye haoni Mungu tena, haoni kuokoka tena, haoni kufaulu tena.
Because you're no longer seeing God. You're not seeing salvation anymore. You're not seeing success anymore.
Nasema tumekwisha. Moyoni anaona tumekwisha,
In your heart, you are seeing that you have ended, you are finished.
haoni kuokoka tena.
You are not seeing salvation anymore.
Haleluya, haoni kuokoka tena.
Hallelujah. You are not seeing salvation anymore.
Ndani ameondolewa tumaini kwa Mungu, maana amepewa kuona hii shida yake ni kubwa.
Inside your heart, there is no longer hope towards God, because you have been given to see your problem to be so big.
Lakini watu wa Mungu wakipewa tumaini, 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 kuona Mungu ni wa mema, ananiwazia mema.
But people of God, once you are given that hope, that hope, that hope, seeing God is for good things. God is thinking good of me.
Haleluya!
Hallelujah.
Wanapewa bidii kumtafuta, hawakati tamaa.
Then you are given the diligence to seek him. You never fainting.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Lakini wakiondolewa tumaini, hawaoni Mungu ananiwazia mema,
But once hope is not in you, you are not seeing God is thinking good for you.
hata kutukana atatukana, hata kuiba ataiba, hata zinaa atafanya, maana Mungu yuko wapi?
You can even abuse or insult. You can steal. You can commit adultery. Because where is God?
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu yuko wapi?
Where is God?
Hawaoni Mungu tena.
You are no longer seeing God.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Utaona ile bidii ya kutafuta ufalme hamna tena, maana wamtafute Mungu ambaye hawamuoni, hawamuoni.
You find that you have no diligence. Diligence of seeking God is no longer in you. Because how do you seek God who you are not seeing? Who you are not seeing?
Atafutwaye na anayeonekana.
The one who is sought is the one who is seen.
Lakini ukiondolewa kuoni Mungu,
But then if you don't see God, then how do you seek him?
utamtafuta saa ngapi? Haleluya!
Hallelujah.
Utamtafuta saa ngapi?
How do you seek him? What time?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Bwana Yesu akawaambia watu,
And that's what Jesus Christ, he taught people
imewapasa ninyi kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
that you ought to pray to God always and should not faint.
Watu wa Mungu wakikata tamaa, hawaoni Mungu ni wa kuokoa tena,
That people of God, when they faint, you are not seeing God as a saving God, you'll never see God anymore.
hawatafuti Mungu tena, maana moyoni mwao hawamuoni.
Because inside your heart, you're not seeing Him.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Mathayo 6:31.
You read for us from the book of Matthew chapter 6.
Tuendelee. Huoni Mungu ni wa kuokoa.
You are no longer seeing God as a saving God.
Shetani amekupa kuona shida zako ni kubwa,
The devil has given you to see your problems to be so big.
matatizo yako ni makubwa, kukosa kazi kwako na kuona ni kukubwa.
Your complications are so big. Your lack of job is so big.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kanisa la Mungu likipewa kuona Mungu ni wa kuokoa,
But the church of God was given to see that God is a saving God.
likipewa tumaini kwa Mungu,
Was given hope in God.
watapewa bidii ya kumtafuta Mungu, bidii ya kutafuta ufalme wa mbinguni, ili wasije wakakosa kutimiziwa yale ya Mungu anayowawazia.
You'll be given the diligence to seek for God. The diligence to seek the kingdom of God. So that you may not miss to be fulfilled to you whatever you think God.
Watapendana.
You love one another.
Amen.
Amen.
Watakuwa amani kwa ndugu, kwa dada na kwa ndugu, amani.
You will have peace towards a brother and a sister.
Hawatafanyiana mabaya,
You will not be doing evil to one another.
maana wanaona Mungu yuko.
Because they are seeing God is there.
Amen. 6:31 uendelea.
Chapter 6, verse 31, book of Matthew.
Mathayo.
Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Therefore, take no thought, saying, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed? For after all these things do the Gentiles seek. For your heavenly Father knoweth that you have need of all these things. But seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
Amen.
Amen.
Zile baraka unazotaka, ule uzima unaotaka, ile amani unayotaka, si kazi yako wewe.
The blessings that you are looking for, the life that you are looking for, the peace you are looking for, that is not your work.
Tafuta ufalme wa mbinguni.
You just have to seek the kingdom of God.
Kupenda ndugu, kupenda ndugu, kuwa na amani na watu wote, kutii mumeo, kuheshimu wazazi, kutubu dhambi na kuacha.
That love a brother, to have peace with all men, to obey your husband, to honor your parents, repent your sins and forsake them.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini utapewa bidii hiyo, maana ndani mwako wamuona Mungu ni wa kuokoa, anakuwazia mema.
But how will you be given the diligence? You'll be given the diligence because inside your heart you are seeing God is a saving God. He's thinking good of you.
Una roho yenye tumaini kwa Mungu, hujaondokewa kule ndani na tumaini.
You have that hope inside you, in God. There is nothing that has departed in you with that hope.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa watu wa Mungu wakiondokewa na kuona Mungu ni wa kuokoa, hofu ya Mungu inaondoka.
So once as people of God, the hope departs from you.
Hofu ya Mungu inaondoka, maana hawaoni Mungu tena, wanaona tabu zao, wanaona kutofaulu.
The fear of God goes away from you because you're no longer seeing God. You are seeing your problems. You are seeing no success.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio yule mtumishi wa Elisha akasema tumekwisha.
And that's what the servant of Elisha, he said, we are now finished.
Sasa kama tumekwisha,
Now when we were finished,
amen, maana haoni Mungu tena, haoni Mungu tena.
amen. Because you no longer seeing God. He was not seeing God.
Akasema tumeisha bwana wangu.
He said, my Lord, we are finished.
Akaambiwa tumeisha.
Then he was said, how are we finished?
Tumeisha vivipi?
How are we finished?
Sasa mtu asemaye tumekwisha atarudi kwa ulevi huyu, maana haoni Mungu tena.
Then that man who says we are finished, he'll go back to drinking because he no longer seeing God.
Hata zinaa atafanya huyu, maana tumaini kwa Mungu haliko tena.
He will even go to adultery because hope in God is not in him.
Haleluya!
Hallelujah.
Amepewa kukata tamaa, tumeisha.
He has been given to despair.
Haleluya!
Hallelujah.
Na kanisa likipewa kukata tamaa, likiondokewa na tumaini kwa Mungu, wanaweza kufanya lolote, wataasi.
And once as a church you are despairing, you have no hope to God. They can do anything. You are going to rebel.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutamuomba Mungu mchana wa leo aturegeshe tumaini lile la kwanza kwa Mungu wa missionary.
Now we are going to pray to God this afternoon that he may bring back to us the hope of the beginning as we are in mission time.
Haleluya!
Hallelujah.
Atuponye roho ya kukata tamaa,
That he may heal us. The heart of losing hope.
kukata tamaa.
The heart of losing hope.
Tusomee Luka 18.
Read for us the book of Luke chapter 18.
Bwana Yesu akawaambia kanisa, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Then Jesus told the church, you ought to pray to God always, and you should not faint.
Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
You ought to pray to God always, and you should not faint.
Watu wa Mungu wakikata tamaa, amen, wana msemo, nimeungama dhambi zangu zote sijaona kitu.
Once as people of God you faint, amen. They have a saying that I have confessed all my sins and not seen anything.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Luka 18 mstari wa kwanza.
You read for us. Luke chapter 18 verse 1.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, Wala wasikate tamaa.
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint.
Endelea hapo chini.
Akasema, palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemayo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapa haki upesi. Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
And he spake a parable unto them to this end, that men ought always to pray and not to faint, saying, There was in a city a judge which feared not God, neither regarded man. And there was a widow in that city, and she came unto him, saying, Avenge me of mine adversary. And he would not for a while, but afterward he said within himself, Though I fear not God, nor regard man, yet because this widow troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me. And the Lord said, Hear what the unjust judge said. And shall not God avenge his own elect, which cry day and night unto him, though he shall bear long with them? I tell you that he will avenge them speedily. Nevertheless, when the Son of Man cometh, shall he find faith on the earth?
Amen.
Amen.
Anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa, wala wasikate tamaa.
He's saying, you ought to pray to God always, and you should not faint. And you should not faint.
Ndio Mungu atuponye na atusamehe roho ya kukata tamaa, atujalie tumaini, tumaini, imani.
Hallelujah. May God heal us and forgive us that spirit of losing faith, that he may enable us to have hope, to have hope and faith.
Najua ulikuwa nayo pale kwanza, ule mwanzo wa wokovu ule ulikuwa na tumaini na imani kwa Mungu wa mwanzilishi, lakini shetani alikuwinda.
I know you had it earlier, that year of salvation, you had a lot of hope and faith in God. But then the devil was hunting for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini imani iliyokuwa ndani ya Ayubu na iliyo ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu na iliyokuwa ndani ya mwanzilishi, Mungu atupe kanisa.
But then the faith that was inside Job, and the faith that is inside the servant of God, and the faith that was inside the founder, may God give us a church.
Haleluya! Na waomba tusimame, na waomba tusimame, na waomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up. Let us all stand up. Let us all stand up.
Kanisa likosa tumaini kwa Mungu, utaona wanachukiana, maana hawaogopi Mungu tena.
If the church loses hope in God, you find that they are hating one another because they are no longer fearing God.
Wamuogope kwani yuko wapi?
How they fear him if not, they are not seeing him.
Na hawamuoni tena, wanaona tumeisha.
They are seeing that we are finished.
Watafanya dhambi, kuchukiana, kufanya maovu, lakini watu wenye kujihadhari, maana wanaona Mungu yuko, watajihadhari kutenda haki, kupenda ndugu, kutii mume, kuheshimu wazazi, kutubu dhambi na kuacha, na kutolea Mungu wao, maana wanamuona yuko, wana imani kwa huyo Mungu, wanatumaini kwa huyo Mungu, watapendana na kuhesabiana bora, maana nia yao ni ufalme.
They are coming to commit sin. They are going to hate one another. They are going to do evil. But people who are careful, because they see that God is there, they will be careful not to do what is right, to love brothers, and to obey their husbands, to obey their parents, confessing sins and forsaking them, and offering to their God, because they see He's there. They have faith in that God. They have hope in that God. They love one another, and they count one another better, because their mind is the same in God.
Wanamuona Mungu ni wa kuokoa.
They see God as a saving God.
Haleluya!
Hallelujah.
Tufunge macho, funge macho na waomba, funge macho na waomba.
Let us all close our eyes. Let us all close our eyes. Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kiamzungu, unaona ndugu yule na ndugu dada yule alianza vizuri, lakini shetani akamnyemelea, akamuondolea tumaini, imani, baada ya kuchelewa kuona shida yake imeondoka. Na wewe Mungu unadumu wa kuokoa, wewe Mungu unadumu wa kuokoa, wewe Mungu wa mwanzilishi unadumu wa kuokoa, unadumu kuwa wa baraka. Lakini angalia kanisa lako, watu wa Mungu wameondokewa na roho ya tumaini na roho ya imani, wamepewa roho ya kukata tamaa. Ndio maana wanaishi kanisani washirika, ile furaha hamna. Semee kanisa lako, uturegeshe Tumaini na imani kwako Mungu wa mwanzilishi. Imani ile ya kwanza, tumaini ile ya kwanza, utuponye kanisa roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa, roho ya kukata tamaa. Asante Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru kuponya mama yule, hata amerudi kwa kusengenya, hata amerudi hofu ya Mungu hamna tena, maana ameondokewa kuona Mungu ni wa kuokoa. Sante kusamehe, sante kuponya kanisa lako, mkubwa kwa mdogo, roho ya kukata tamaa na kuwaombea kanisa imani, tumaini lile la kwanza. Asante kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, upendwaye na Mungu wa mwanzilishi, yeye anasema na wawazia mema, munitafute na atafutaye Mungu, maana anamuona yuko.
My beloved brother, who is most loved by God, who is most loved by God of Mara, he is saying, I'm thinking good of you. You seek me, and whosoever seeks God, because he's seeing is there.
Ukiondokewa na roho hiyo ya kuona Mungu ni wa kuokoa na yuko, bidii inaondoka.
If that spirit departs from you, of seeing God is a saving God, and he is there, diligence will go away from you.
Ile bidii inaondoka.
That diligence will go away from you.
Utaona hubishi tena, hubishi tena kwa kupenda ndugu, hubishi tena kwa kuwa na amani na watu wote, hubishi tena kutii mume.
You find that you're no longer knocking. You're no longer knocking through loving brothers. You're no longer knocking in having peace with all men. You're no longer knocking by obeying your husband.
Maana pepo anakuambia umejaribu, umejaribu kushika la wahubiri na yeye hageuki.
And the devil is telling you have tried. You have tried to go to preachers, and he is not changing.
Mungu anakuambia mbona wakata tamaa?
But God is saying, why are you fainting?
Wewe endelea kutenda mema kwa mume huyo asiye na matendo mema.
Continue doing good to that husband who has no good deeds.
Endelea kugonga mlango wa kuheshimu, wa kutii, wa kupenda.
Continue knocking at the door by honoring and by respecting him.
Bwana Yesu akija aikute imani hiyo iko, akute bidii hiyo iko, akute tumaini hilo liko, atakuokoa, atakuponya, atakupa baraka.
When Jesus comes and find that faith in there, he find that diligence is there, he find that hope is there, he will save you. He will heal you. He'll give you the blessings.
Maana ijapokuwa hujaona kitu, lakini bado unatumaini, una imani kwa Mungu wa mwanzilishi.
Because even though you have not seen anything, but you still have some hope. You still have hope in God.
Waendelea kugonga, kumtolea Mungu kwa uchache wako,
And you continue knocking and offering to God with the little you have.
baraka zitakuja.
Blessings will come.
Kwa hivyo tumesimama, tumuombeni Mungu wetu.
So that now we are standing, let us all pray to God.
Ninajua ndugu, sivyo ulivyoanza.
I know that's not how you began.
Ukuanza kuwa mtu wa vita hivyo, wala wa ugomvi hivyo.
You did not begin by being a fighter that way, or maybe argumentative that way, or seeing that first healing.
Hata uone kupona kule kwa kwanza, hukuwa na chuki ulizo nazo, hukuwa na vita ulivyo navyo, maana ulikuwa na jihadhari Mungu yuko.
You didn't have that hatred you have. You didn't have that fighting you have, because you are so careful because God is there.
Lakini ulipoondokewa na tumaini na imani kwa Mungu, ndio ugomvi umerudi, maana ulifika mahali ukakata tamaa.
But when that hope departed and faith in God departed, that's why arguments have come back. Because you came to a point of fainting.
Tumuombe Mungu, mwambie Bwana, niondolee roho ya kukata tamaa, uniregeshe au uniumbie moyo wenye kutumainia Mungu, imani, kuona mema, imani, moyo waaminio ahadi zako, moyo uonao wewe ni wa kuokoa, moyo wenye tumaini kwa wewe Mungu.
Pray to God and tell God, remove from me the spirit of fainting and return in me or create in me the heart that has hope in God and faith, seeing good things, faith, the heart that believes in your promises, the heart that sees you are serving God, the heart that has a hope in you, God.
Uniumbie moyo huo, uniumbie roho hiyo yenye tumaini, yenye imani ile ya kwanza.
Created me that heart, created me that heart, which has hope in you, which has faith in you, the first faith. Let us now pray, let us now pray.
Tuombe, tuombe wapendwa. Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa tunakushukuru wewe, wewe ni Mungu. Ponya Baba, Kuamini wewe ni wa mema Baba. Tumaini, imani ya kwanza Baba. Asante Mungu wa missionary, wewe ni Mungu wa kuokoa. Tusamehe roho ya kukata tamaa, tuponye roho ya kukata tamaa. Asante Mungu wetu, asante Mungu wetu, nakushukuru maana wewe ni Mungu wa kuokoa. Asante Baba, nakushukuru. Amen. Haleluya,
Hallelujah.
haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Amen.
Amen.
Kuna mahali pengine panasema, Paulo anasema sasa umebaki imani,
There is another place that says, Paul is saying, now you are remaining with faith and hope and love.
tumaini na pendo. Anasema kubwa ni pendo, lakini huyu tumaini huyu ana umuhimu sana naye.
But the greatest of all is love. But then hope has a lot of importance.
Amen.
Amen.
Ninaamini Mungu wetu ametuponya roho ya kukata tamaa.
I believe our God has healed us from that spirit of fainting.
Ndio unaona kwa maombi ya mtumishi wa Mungu moto ule wa kazi, imani ile ya kwanza ya kufanya kazi za umoja hapa kanisani
And that's why you are seeing through the prayers of the man of God, the first faith of working at the church here has now come back.
umerudi. Si mhubiri, si mshirika.
Not a preacher, not a faithful.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu wetu yule wa zamani yule, kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
Our old God, through the prayers of our God, Emmanuel K. Mzungu, the fire of working has now come back.
moto wa kazi umerudi. Haleluya.
Hallelujah.
Basi imani irudi kwa kila jambo.
Now then, may faith come back to everything.
Baraka ziko, amani iko.
And blessings are there. Peace is also there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tumemaliza ibada yetu.
So we have come to the end of our service.
Kazi mzee Benjamin atufungie ibada kwa maombi.
We are beseeching Elder Benjamin
Kuokoa, neno la kutuponya mchana wa leo Bwana. Ninakushukuru Mfalme kwa hilo neno ambalo Bwana umeliweka ndani ya mhubiri wako mchana wa leo Bwana. Jalia kila mmoja ambaye Bwana amempokea, amekubali Bwana kutunza hilo neno Bwana, maana ni uzima wake mchana wa leo. Ninakutukuza Bwana, nikiamini Yesu mwana wa Mungu umetuumbia Bwana kutafuta ufalme wako, maana katika ufalme wako kuna uzima, kuna baraka, kuna mengi mazuri. Ninakutukuza Bwana, nikiamini mwana wa Mungu umesikia Bwana kilio cha watu wako Bwana. Nyumba ya mama mwanzilishi Bwana tunaikumbuka zaidi Bwana, maana bila nyumba hiyo Bwana hatungeweza Bwana kukaa mahali hapa. Na mtumishi wako Bwana umregeshee Bwana uzima kamili kwa jina la Yesu. Bwana nashukuru naamini Bwana ibada hii tumeianzisha mikononi mwako Bwana, na saa hii Bwana tunairegesha mikononi mwako Bwana. Kila mmoja Bwana umregeshe mahali pake kwa amani, kwa furaha, kwa ulinzi. Asante kutenda, asante kutimiza, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe watosha.
Wewe watosha, watosha, Bwana wa mabwana, wewe